Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuifuatilia Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na habari za kimichezo na burudani. Obvious tuko mtaani na tuna session yetu ya Big Magift, na leo tutakuwa tunawauliza washabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania maswali tofauti tofauti, na ukiweza kujibu unapata zawadi, aidha ukapata t-shirt au utapata vocha kwa ule mtandao unaotumia. So nipo na Ludovic Gaitan, so tunapiga story na washikaji tofauti tofauti. Yes, tuko na baadhi ya washikaji kunako Mbezi maeneo ya Msigani, tunapiga story za kimichezo na tunaye kushoto kwangu na blaza kwa jina unaitwa nani?
Abda.
Wewe ni mshabiki wa timu gani blaza?
Mimi ni Msimbazi.
Wewe ni Msimbazi.
Yes.
Tarehe 8 wanasema mlikula nyoyo. Wewe kama mshabiki wa Simba unasemaje? Mliwakimbia wapinzani wenu?
Sina uhakika na hilo swala. Yeah.
Wewe kama mshabiki wa Simba uliridhishwa na mchezo kuahirishwa?
Sikuridhishwa. Yes, kutokana na jinsi tulivyokuwa tumejipanga, tulitamani dabi tuweze kuicheza. Yes.
Na mmeshapigwa karibia dabi 4 mfululizo na Yanga. Unahisi kwamba dabi ilikuwa na utofauti wowote au kutokana na vipigo vilivyokuwa vimefululizwa mmeingia kama upepo hivi?
Hapana, ila kwa awamu hii tulipanga kabisa kwamba tuweze kupata matokeo kutokana na performance tuliokuwa nayo. Yes, tulikuwa tayari tuweze kukabiliana na mchezo.
Okay. Bana, sisi tuna session yetu pia inaitwa Big Magift. Na kuuliza swali moja la kimichezo, kama utaweza kulipatia sahihi, mimi nakutoa na vocha ya mtandao unaotumia hapa hapa nilipo. Au sio bana? Jana bwana Emmanuel Arnold Okwi alitandika daluga kuitumikia timu ya taifa ya Uganda, au sio bwana? So far so good. Emmanuel Arnold Okwi pia ameshawahi kuitumikia klabu za Tanzania, Simba na Yanga. Je, unakumbuka usajili wa kwanza Emmanuel Okwi alisajiliwa Simba mwaka gani? Ukipatia na kupa vocha hapa hapa.
Mwaka kama 2015 hivi.
2015. Yes. Jamaa amekosea. Bado tunaendelea kupiga story na wadau tofauti tofauti wa mchezo wa mpira wa miguu, na kama kawaida yetu session yetu ya Big Magift, ukiweza kupatia swali moja unapata vocha ama t-shirt. Na pembeni yangu pia na mdau wa mpira wa miguu anaitwa kwa majina,
Naitwa Jaribu Said Kengana.
ni mshabiki wa timu gani bosi wangu?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Washabiki wa Yanga wanasema tarehe 8 mmekula nyoya. Wewe kama mshabiki wa Simba unasemaje?
Hapana, hatuwezi kula nyoya kwa sababu hao ni watani wetu na hatuwezi kuwaogopa.
Au sio?
Wao ndio walikula kona.
Kwa nini wamekula kona iwapo Yanga walifikisha timu uwanjani na nyinyi hamjafika kabisa?
Sasa swala la kufikisha timu ni kwamba kufikisha timu kwamba wao walikuwa wanajua mechi, lakini kumbe imeahirishwa, sijui imeahirishwa, hao walikuwa wanasema.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sisi kufika pale tukakuta hamna linesman, hamna, yani wale wanaotakiwa kuwepo uwanjani viongozi, usalama ukawa hamna.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezaji mechi refa hayupo.
Ndio. Okay. Sasa kuna section yetu inaitwa Big Magift na kuuliza swali moja.
Na
Kama utaweza kulipatia na kupatia vocha hapa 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 nilipo.
sawa sawa.
Emmanuel Arnold Okwi jana ametangaza kustaafu mpira kwa timu ya taifa. Emmanuel Okwi makuzi yake ya soka aliyapatia hapa nchini Tanzania akiwa na umri mdogo sana. Je, unakumbuka mara ya kwanza Emmanuel Arnold Okwi alisajiliwa na Simba lini au mwaka gani? Ukipatia nakupa vocha hapa hapa nilipo.
Hapo kwangu kipengele kidogo.
Umefeli.
Hapo nimefeli.
Mimi naitwa Dula.
Dula ni mshabiki wa timu gani bwana?
Mimi mnyama kabisa.
Kabisa. Washabiki wa Yanga wanasema tarehe 8 mmewakimbia. Kwa nini?
Hapana, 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 hatujakimbia.
Mmewakimbia, mjaleta timu uwanjani.
Hatujakimbia. Sisi tumefuata kanuni.
Ehe.
Kanuni, tumezoea kufanya mazoezi na ndio maana tukaamua kuondoka katika uwanja huo kwa sababu haiwezekani utuzuie sisi kufanya mazoezi.
Lakini mabaunsa tu kuwazuia ni sababu ya kutopeleka timu au vipigo mara 4 mfululizo vimewatoa jasho.
Yeah, wameagizwa. Kama mtu kaagizwa, unajua lazima atekeleze. Asipotekeleza lazima nani bosi wake lazima atanani atamkata mshahara.
Atamkata mshahara na mambo mengine.
Ehe, sawa sawa.
Sawa. Bana, sisi tuko mtaani pia tuna session yetu inaitwa Big Magift, au sio bwana? Na kuuliza swali la kimichezo ukilipatia na kupa vocha hapa hapa ya mtandao ambao unaokuwa unatumia.
Jana kulitangazwa rasmi kwamba Emmanuel Arnold Okwi amestaafu mpira kunako kuitumikia timu ya taifa ya Uganda. Okwi ni mchezaji ambaye amekulia nchini Tanzania. Naomba unitajie mwaka wa kwanza Simba waliomsajili Emmanuel Arnold Okwi. Hapa hapa nilipo utapata vocha yako ya kutumia.
Okwi ilikuwa 2015 16.
Okwi alisajiliwa kwa mara ya kwanza 2015 16.
16, yes.
Jamaa amekosea. Kuna mshikaji yote anakumbuka Okwi alikuja lini nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa apate vocha yake?
Shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes, wa viongozi wenu wanasema kwamba hawatopeleka tena timu uwanjani kurudiana na Simba. Wewe kama mshabiki wa Yanga kwa upande kwa sakata hili umelichukuliaje?
Si kwa kweli tunasimama na walichosema viongozi wetu ndio ambacho tunachokipata.
Mnalizika kuona kina Zikina Pacome hapo mkapata point tatu za mezani?
Sisi tunafuata maelekezo ya viongozi wetu pengine na hivyo hatufanya kingine chochote.
Oh.
Yeah.
Na swali la uzushi hapo, ukiweza kulipatia sahihi unapata vocha hapa hapa nilipo. Kwa mara ya kwanza Faisal Salum Mtoto Abdalla alitokea Zanzibar kuja kwenye kujiunga na Yanga mwaka gani?
Kama sikosei 2018.
2018. Okay, anakuwa ni mshindi wetu wa pili kujishindia Big Magift. Unatumia mtandao gani?
Vodacom.
Vodacom. Haya, mdogo wangu, kupitia Dar Town TV, mshindi wetu wa pili anashinda vocha yake. Kibu Dennis kupata goli kunako NBC ya Premier League ukiondoa dhidi ya mechi ya Dodoma.
Yeah.
Maana alipopata goli akawa anajisafisha, alikuwa hajafunga.
Okay.
Mara mwisho alifunga kwenye mechi gani?
Au niulize mechi gani? Mara ya mwisho alifunga kwenye mechi ya Simba na Yanga dabi.
Ambayo ilishaje?
Iliishia alishinda moja, alishinda 5-1.
Bwana, huyu mtu wa kwanza kupata zawadi yetu umepatia.
5-1. Okay.
Unatumia mtandao gani?
Mimi Airtel.
Airtel. Haya, kwa niaba ya uongozi wa Dar Town TV unajipatia wa kiasi ambacho utanunua Airtel ya kwanza.
Okay.
Cha msingi ni kufuatilia tu ligi kuu ya Tanzania bara, aidha maswali ya before au wakati wa sasa, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kujishindia mazawadi kem kem. Behind the camera tuko naye Ludovic Gaitan, mimi naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo. Unaweza kunislash kwa Facebook, Instagram, Twitter kama @BigBoyJoe_TZ. Kwa niaba ya shikaji zangu wote nikutakie utazamaji mwema wa Dar Town TV.